Leo tumekuwa na ziara ya kutembelea miradi ya shule, madarasa, majengo ya utawala na kadhalika. Na katika wilaya ya Arusha tulianza na shule ya sekondari ya Elerai, ambapo katika shule ya sekondari Elerai tulikwenda kuangalia ujenzi wa madarasa manne ya ghorofa ambayo yameshakamilika. Na hapa Elerai tulianza kwanza kwa kujitolea nguvu kazi, kuhakikisha kazi ile inakwenda vizuri. Vijana wazalendo walijitolea na wananchi pamoja na sisi viongozi tumeshiriki kikamilifu katika ujenzi wa madarasa yale manne ya ghorofa kama ambavyo mnayaona sasa madarasa yameshakamilika. Lakini baada ya kutoka Elerai tumekwenda shule ya sekondari Moivaro, ambapo katika shule ya sekondari Moivaro palikuwa pana majengo mawili. Jengo la kwanza lilikuwa ni jengo la utawala kama ambavyo mnaliona, na hapa tulianza toka msingi kwa kuchimba msingi, kutandika jamvi. Tumeshirikiana na wananchi na vijana wazalendo kutoa nguvu kazi bure kabisa mpaka leo jengo hili linasimama. Tunaona ni matunda makubwa ya uzalendo wa hali ya juu ambao wananchi wa jiji la Arusha wameamua kujitolea nguvu kazi kujenga jengo hili. Tunawapongeza na tunawashukuru sana. Lakini sambamba na hilo, bado katika shule ya sekondari Moivaro tuna ujenzi wa madarasa manne ya ghorofa kama ambavyo mnayaona madarasa hayo. Madarasa yamependeza, lakini tuna matundu ya vyoo. Kwa hiyo kiujumla madarasa haya yameshakamilika na Jumatatu madarasa yataanza kutumika pamoja na jengo la utawala. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali, tunampongeza rais wetu, tunampongeza mkuu wa mkoa kwa kuwekeza jitihada na nguvu kubwa kuhakikisha miradi hii inakamilika kwa wakati. Lakini sambamba na hilo, baada ya kutoka Moivaro sekondari tumekwenda shule ya sekondari Mkono, ambapo shule ya sekondari Mkono walikuwa hakuna ofisi ya walimu ambayo ilikuwa inatumika, lakini sasa tumeshajenga jengo kubwa la utawala ambalo litatosha walimu wote, na madarasa ambayo yalikuwa yanatumika kama ofisi sasa yanakwenda kurudi kwa wanafunzi, na wanafunzi wanaendelea kupata huduma ya taaluma vizuri bila bughudha yoyote. Na hapa Mkono pia tulianza kwa kuchimba msingi tukishirikiana na wananchi na viongozi wa serikali, na hatimaye leo tumeweza kupata jengo bora, jengo la utawala ambalo litasaidia walimu wetu. Lakini baada ya kutoka Mkono sekondari sasa tumekwenda shule ya sekondari Kinana. Shule ya sekondari Kinana pale tumeenda kuona jengo la utawala ambalo tulilijenga wenyewe kwa kuchimba msingi tukishirikiana na wananchi wetu wa jiji la Arusha, kwa sababu Arusha tumeamua sasa kufanya kazi kwa uzalendo, kujitolea nguvu kazi, kupambana wenyewe na kuhakikisha fedha ambazo serikali zinaletwa na serikali yetu kupitia rais wetu Dr. Magufuli zinakwenda kutumika vizuri, lakini zibaki nyingine ambazo zitafanya mambo mengine. Lakini baada ya kutoka Kinana sekondari tukaenda katika shule ya sekondari ya Arusha Terat. Pale Arusha Terat pana majengo mawili. Jengo la kwanza ni jengo la madarasa manne ya ghorofa ambayo yanajengwa kama mnavyoyaona, na hapa nimpongeze Mheshimiwa mkuu wa mkoa, alishiriki kikamilifu, mkuu wa wilaya nilishiriki kikamilifu, mkurugenzi alishiriki kikamilifu, tukishirikiana na wananchi wa jiji la Arusha na vijana wazalendo. Na hii nakumbuka ilikuwa ni siku ya Krismasi ambayo tuliamua kula Christmas kwa kufanya kazi kwa kujenga madarasa ili watoto wa Tanzania waweze kwenda madarasani wakapate elimu ambayo itakuja kusaidia nchi yetu katika nyanja mbalimbali siku ambazo zinakuja. Lakini jengo la pili lilikuwa ni jengo la utawala kama mnavyoliona limekamilika na walimu wameshaanza kutumia ofisi hii. Ofisi ni bora na ofisi ya kisasa kabisa. Kwa hiyo tunaishukuru serikali, tunawashukuru wananchi na kamati za shule ambazo zimesimamia ujenzi huu. Lakini baada ya kutoka Arusha Terat tukaenda shule ya sekondari Muriet, ambapo pale tumeenda kuona jengo la utawala ambalo limeshakamilika na tayari walimu wameanza kulitumia jengo hilo. Kwa sisi ni matumaini yetu kwamba walimu kwa kuwa wamepata ofisi nzuri, sasa watakwenda kuchapa kazi kama ambavyo walikuwa wanachapa zamani, kwa sababu walimu wa Arusha kwa kazi tunawapa 100%. Ni walimu wabunifu, werevu na wanajitoa kutumikia nchi yao kwa kuwafundisha watoto wa Tanzania ambao kesho na kesho kutwa ndio watakuja kuwa viongozi bora wa taifa hili. Lakini baada ya kutoka Muriet Sekondari sasa tukaenda katika shule mpya ambayo tunaijenga ya ghorofa ndani ya jiji letu la Arusha, shule ya sekondari ya Unga Limited. Na shule hii imeshaanza kujengwa, mkandarasi yupo site, lakini maagizo tumetoa watumie force account ili kuminimize cost na kuweza kutoa pia majengo ambayo yana ubora ambao unatakiwa na viwango vya serikali. Kwa katika jiji la Arusha tunawashukuru wote ambao wanajitolea nguvu kazi. Lengo la serikali ya wilaya ya Arusha ni kuhakikisha Arusha katika taaluma inazidi kuwa imara na tunaboresha miundombinu ili wanafunzi waweze kusoma vizuri.
Kwenye kazi huwa hamna mahusiano.
Yani ndo
Hicho kitu mkielewe, na mimi sita kunyang'anya tenda hapa. Yaani nikiona mambo hayaeleweki, msimamizi mkuu wa halmashauri yenu ni ofisi ya mkuu wa wilaya. Sasa bwana mkandarasi, mzingatie hilo. Mimi nitawapokonyeni tenda.
Yaani mkae na halmashauri mzungumze, na wiki ijayo tutakuja hapa Alhamisi nadhani, kati ya Alhamisi au Ijumaa tutakuja hapa mtueleze mmekubaliana na nini, kwa sababu mradi ukikwama sisi tutanyang'anya tenda, atapewa mtu mwingine, na injinia msimamie. Yaani siwezi kuja hapa kuja kukagua na taarifa ilitolewa alafu hamna vipimo. Hizo yangu tena, injinia wewe si ndo msimamizi? Nataka vipimo, nikija nikute vipimo vya nondo, nijue hapa mmefanya ratio, mlikasti siku ngapi, niweze kufahamu hivyo vitu vyote. Sawa, kwa mjitahidi muwe na hivyo vitu. Yaani kiongozi anapokuja aweze kuperuzi, maana hapa hata kuwa hapa yani ni kama haijalizika, yani kwa sababu vitu havijajitosheleza. Kwa tupate document ambayo imeshiba, inasema mkataba mmeingia hapo ujenzi ni shilingi ngapi, mpaka unakamilika mtatumia shilingi ngapi, tujue kuna nini ambacho kimeandikwa kwenye ile bills of quantity, tujue kuna mahitaji yapi na mliestimate vipi. Mimi nadhani tumemaliza.